Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zuchu pamoja na Juma Lokole. Zuchu bana ameweza kuachia ngoma yake inaenda kwa jina la Kitu. Siku nyingi sana ni amapiano fulani hivi, ngoma kali. Nadhani tushawahi kuwasogezea zamani, iliweza kukaribuja kakionjo kadogo akiwa studio vitu kama vile anaimba nini tukasogeza, lakini leo rasmi ameweza kuiachia ngoma moja makini sana msimu huu wa sikukuu, msimu huu wa masherehe kama yote, watu takiwa wapate nyimbo za vibe na sio nyimbo za kulialia, nyimbo za kubembeleza bembeleza mapenzi. Kula vibe. Unajua hata kama umeachwa na mwanamume wako, umeachwa na mwanamke wako, unaenda club na kula muziki, unakutana na magoma ayo waiona hiyo, unacheza mapiano kama zote eh. Kwa hiyo mziki kama huu unatakiwa kwa kipindi hiki, kipindi hiki cha sikukuu, kipindi hiki watu wanaenjoy, wanakula maisha, kwa sababu unajua Krismasi, mwaka mpya, watu wanatoana, wanaenda club, wanaenda wapi? Hata wale ambao wanaenda club wanaenda club, wanaenda wengine wanaenda hata mabaa, wanaenda bar. Kwa sababu na mimi acha niende nikaone wanakuageje, ukileo inakuwaje. Sasa kuna watu wanafanya hivyo, wanaenda kujaribu mitambo. Sasa Juma Lokole hiyo ndio kipindi chake. Kwa hiyo Juma Lokole bwana anaweza kuchukua ile ngoma ya kwake Zuchu ambayo imeweza kutoka, akawa ameiposti kwenye page yake ya Instagram na akaandika ujumbe mrefu sana. Hebu tusikize kwanza hicho kionjo kidogo kabla Juma Lokole hajashusha maneno yake kusifia kwamba hii ngoma ni hatari sana, na utasema kwamba hii ngoma ndio msimu wake umetoka msimu sahihi.
Aya, ha, kipo kidude iko kwa jina sitokitaja, kitu kimoja kwa jina sitokitaja. Ukiona chasimama jua kinataka kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja.
Kama unataka kusikia, umetoka kusikia hapo ngoma moja makini, ngoma safi. Juma Lokole akasema kwamba wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe, Zuchu, wewe mtoto wewe, una nini lakini jamani, ka aisee, huu mzigo ni wa moto sana. Shikamoo Zuchu, shikamoo Zuchu. Hii ngoma ni hatari, hii ngoma ni kiboko sana, umeua sana kwenye hii ngoma, hongera sana. Zuchu akaja akamwambia kwamba Juma Lokole, asante na kupenda pia Juma, asante na kupenda pia Juma. Wewe akaja sema kwamba Zuchu ni wa moto, sasa hivi wewe haukamatiki. Sasa aisee, mbona mbaya alafu hajaimba sana pia, ungetoa kale ka nyimbo kafaya. Mbona toa ngoma ambayo sio nzuri jamani Zuchu. Toa ngoma basi ambayo tunazitaka. Hii mimi sijaielewa kwa kweli. Mwasa kwamba Juma Lokole, nyimbo mbaya shenzi nyie. Mnatuchukuliaje sisi asi mashabiki zenu jamani? Yaani mapiano kila mtu anatoa mapiano, alafu mapiano zenyewe zinakuwa ni mbovu. Jamani, msitaki kufuata upepo wa watu wengi au wasanii wengi. Kila mtu anatoa mapiano sasa hivi. Badilikeni. Hatu hii ngoma Zuchu kwa kweli umezingua sana. Wasema Zuchu nakukojoa, ngoma mbaya sana wewe, umetoa ngoma mbaya kwa kutokea. Mwasi kwamba Zuchu kamuunge mkono Nandy biashara yake, muwe kama wa Nigeria, kama wenzenu wanamuziki wa kiume walivyomuunga mkono Jux. Ndio inachotakiwa hivyo. Lakini kumbuka huyu yupo kwenye leko lebo. Leko lebo inakuwa na utaratibu wake. Ni vigumu sana kujiamulia mwenyewe. Sometimes wanatamani kufanya hicho kitu, lakini sasa yupo chini ya ndio maana hata Harmonize kipindi kile Burna Boy yupo Rwanda anapiga show, aliweza kusema kwamba anashindwa kwenda kwa sababu alitamani kwenda, aliambia uongozi akamwambia ukienda uje na pesa. Akasema sasa hapa na pesa natoa wapi? Mshikaji akaniomba vitu kama vile, lakini sasa nashindwa kwenda kwa sababu ya mikataba ilivyo imenibana sana. Kwa hiyo Zuchu anatamani kwenda sometime, lakini sasa yupo chini ya mikataba, inabidi uongee na uongozi wa kuruhusu ndio unaondoka. Unasema kwamba ngoma ya moto hii jamani, Juma ni hatari sana. Sema nini hapo kwenye kitu sasa ndo nimepaelewa sana. Kwenye kitu ndo nimepaelewa sana Juma. Unasema kwamba kweli ni huzuni. Yaani huyu mtoto anaimba matusi, alikuwa mstaarabu sana, lakini sasa hivi jamani anaimba mambo ya ajabu sana kiukweli. Unasema kwamba sasa ndo hii kweli taarabu ya mapiano? Hapana. Huyu hajui kuimba, msimsifu. Hajui kuimba Zuchu. Zuchu hawezi kuimba, msimsifu bure. Unasema kwamba kama Zuchu hataki kukitaji, ngoje mimi nikitaji hicho kitu. Nikitaje au nisikitaje? Wanasema kwamba hawa wasanii nyimbo za siku hizi ni utopolo tu, yani hawaimbi chochote cha maana zaidi ya kuongeaongea matusi tu na mambo ya kijinga. Yaani zamani ndio kuna utunzi wa maana, sasa hivi nakataa. Wanasema matusi waziwazi hivyo. Huu wimbo unaweza sikiliza mbele ya watu wazima jamani.
Zuchu unaharibu sana sasa hivi. Zamani ulikuwa unaimba nyimbo ambayo inaeleweka, lakini sasa hivi unazingua sana dada, unazingua sana. Unasema kwamba mi siwezi hata niko sokoni nimesikia kaka yangu anasema Zuchu katoa wimbo alafu akauplay. Aibu nimetoka kwa kweli jamani. Nimeona aibu jamani. Yaani anaimba nyimbo za ovyo, matusi kama yote. Unasema kwamba ameanza matusi ya rejaleja kama Diamond. Hivi hawa wasanii wa WCB mpoje? Mbona mnapenda sana kuongelea mambo ya matusi tu jamani? Juma Lokole alafu na support eti wimbo mzuri. Hivi ndio dunia ilikofikia. Mtajibu kwa Mwenyezi Mungu kama nyimbo nzuri za matusi ndio zinasifiwa ni nzuri, alafu nyimbo nzuri ambazo zina matusi mnasema ni mbaya, basi kwenye kiama mtajibu kina Juma Lokole. Wasemacha unafiki mtoto, huo moto uko wapi? Sasa ameimba nini hapo jamani? Au unatetea ugali kwa bosi wako Diamond? Hapo Juma Lokole huyu hajaimba chochote zaidi ya kuongea matusi tu, hakuna cha maana. Unasema kwamba sema aise, nyimbo huwezi sikiliza na wazazi wako jamani. Hii nyimbo ni mbovu sana. Huwezi kaa ukasikiliza na wazazi wako kama kweli unajipenda na unaheshimu wazazi wako, huwezi ukasikiliza mbele ya wazazi wako. Hii kitu hii hapana. Hii kitu hii kitu hii kitu hii hii kitu hii hii kitu hii hii kitu bwana ni heshima ya ndoa. Wasikamba oya WCB wenzangu tujuane hapa Mac Voice Updates, ile account yangu ya zamani, okay. Wanasema kwamba Zuchu kama Zuchu, wanasema kwamba nilikuwa nasubiri sana hii ngoma lakini jamani nimesikiliza hii ngoma ni mbaya sana. Ni mbaya, ni mbaya sana. Nilikuwa nasubiri lakini sasa umeniangusha sana, umeniangusha sana Zuchu. Siku hizi unaimba matusi sana. Matusi yamekuwa ni mengi kuliko kuimba vitu vizuri ambavyo vina maadili kwenye jamii. Wanasema mimi yani siku hizi nyimbo nzuri namwachia Mbosso tu. Zuchu naye ameanza kuimba matusi. Yaani sijui kwa nini. Zamani alikuwa anaimba nyimbo nzuri za kueleweka na sasa kabadilika anaimba matusi na yeye. Wanasema kwamba kidude hicho cha wanasema kwamba hii ndio hit song jamani. Jamani ila nyinyi mnavuta bangi sasa hivi. Nyie Wasafi hamueleweki, nyimbo zenu za kipumbafu. Wanasema kwamba mpuzi anaimba amapiano after Arabu wapi na wapi. Wanasema kwamba hamna kitu hapa. Wanasema kwamba matusi sijui. Wanasema kwamba hata kama mziki ni hela, bora nife njaa kuliko kuimba maujinga kama haya. Yaani kwa kweli sasa hivi wameisha ubunifu, matusi yamekuwa mengi kuliko mambo mazuri ya kuimbia, yapo mengi lakini. Wanasema matusi hakuna nyimbo hapo jamani, matusi. Zuchu alikuwa mstaarabu, anaanza kuimba tena matusi sasa hivi. Anahisi labda ndo soko, anajiaibisha mwenyewe tu, mjinga huyu. Wanasema kwamba jimbo lenyewe matusi mtupu. Wanasema kwamba hizi ya mapiano sasa zishakuwa boring sana. Yaani badilisheni mziki basi. Wanasema huyu chimbo lake taarabu, yani mie naonaga anaimbaga tu mataarabu tu, wala hakuna mziki wa maana. Yaani yeye tu aendelee kuimba tu mataarabu na kina Yusufu. Wanasema kwamba linapenda kuimba matusi siku hizi litoto hii jamani, linanikera mpaka basi. Wanasema kwamba hiyo nyimbo au anatufokea. Mimi sielewi kabisa hiyo nyimbo ama piano zenu hizo.